Baraka Magufuli ni jina lako halisi au unafahamika kama Baraka nani?
Baraka Magufuli ni jina la kisanaa, lakini jina langu la kuzaliwa naitwa Ndugu Baraka Mwakipesile.
Baraka Mwakipesile kutokea Mbeya, jina tu la dhihirisha kwamba huyu ni Baraka kutokea Mbeya, ndio?
Ndio, asili yetu ni ya Mbeya, lakini mimi nimezaliwa mkoa wa Iringa, mamangu ni Mhehe.
Okay. Sawa, Baraka Magufuli kutoka transformation ya Baraka Mwakipesile kuja kwa Baraka Magufuli ilikuwaje kidogo tu?
Kulingana na show ambazo nimekuwa nikizifanya sasa kwenye maharusi, kwenye masherehe mbalimbali ya kishule na ya kiserikali, na kwa hiyo hata nikikutana na watu wa jina la Baraka Mwakipesile walitumii, sasa hivi wanalifupisha, wananiita Magufuli, Baraka Magufuli. Ndio.
Tuliona mara kwanza kabisa ulitrend kwenye issue ya shule ambayo ulikuwa umeenda kufanya kama show fulani hivi, lakini siku nyingine tukakuona rais alikuita kwenye mkutano wake na kukupandisha. For the very first time unamuigiza rais. Rais wetu tunaamini kwamba ni mkali katika kuhakikisha kwamba Tanzania yetu inanyooka na inaenda vizuri. Hukuogopa labda kuwa unamuigiza mtu ambaye inaweza kukuletea matatizo kwa upande mwingine?
Hapana, kwa rais wetu ni mkali, hasa pale unapokuwa mzembe kwenye utendaji wa kazi, lakini ni mtu mmoja mpole sana kwa wananchi wake wanyonge, hasa hasa wa hali ya chini.
Ndio. Na nini kilifanya kwa ujasiri pia? Ndio.
Kwa hiyo nafikiri alishafahamu kwamba huyu ni mtu mnyonge na ananiigiza hivi kwa ajili ya kunienzi na kuenzi mambo ambayo ameyafanya kwenye nchi hii. Kwa hiyo Rais Magufuli amenifanya mimi kama mimi kwa sababu yeye alijitoa maisha yake kwa ajili ya kuitumikia nchi ya Tanzania. Kwa hiyo na mimi mwenyewe nikajitoa sasa nikae kama yeye ili kwa ajili ya kumwenzi na kuienzi sauti yake siku zote ambazo atakuwepo hapa duniani na ambazo hatakuwepo.
Ilisikia sauti au ilisikia kauli kutoka kwake kwamba kuna kijana ambaye ananiigiza, hebu aje hapa afanye kama ambavyo mimi niangalie kama ananiwezea au vipi. Unasikia sauti ya rais kwa mara ya kwanza na amependa kile ambacho unakifanya na kukuita kuja kufanya mbele ya umati wa hadhara ya watu Iringa.
Kwanza nilifurahi kwa sababu pale alipofika tu na gari alininyoshea hivi kidole, nikarudisha, oya mzee vipi?
Ndio.
Akajibu shwari bwana mdogo. Kwa hiyo pale kidogo ikaniondolea stress, kwa hiyo nikajiamini. Kwa hiyo akiongea ninaunga mkono, tunapiga makofi na Watanzania. Kwa hiyo baadaye alivyomaliza hotuba ndio kama vile aliniona na akanipa nafasi kwamba niende nizungumze kidogo.
Okay, sawa. Na hizi speech umekuwa pia ni mmoja kati ya watu ambao unakemea. Ni umekuwa ukifuatilia speech zake au yanakutokaga tu yale ambayo umekuwa ukiongea?
Nimekuwa nikifuatilia sana vile ambavyo anaviongea yeye na matamko ambayo anayatoa yeye ili kufikisha vizuri ujumbe kwa wananchi kile ambacho anakizungumza yeye kama Mheshimiwa Rais.
Sawa. Kwa nini haikuwa endelea kubakia sana yako kuifanyia Iringa? Umesafiri pia kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Ilikuwaje hiyo pia? Wengi wangependa kufahamu. Ni msukumo wa rais, ni msukumo wa hichi ambacho unakifanya au ni nini?
Kikubwa nilichokujia huku ni kwa ajili ya interview tu. Wengi walikuwa wananihitaji kwa ajili ya kufanya interview, lakini pia nikuja kama hivi tumekutana hapa na Wasafi TV, mambo mazuri, chombo za kwa hewa hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimefurahi pia na kukutana na nyinyi kwa sababu sikutarajia kukutana na nyinyi.
Okay. Una ndoto siku moja pia kuweza kufika Ikulu, kuweza kukaa na rais sehemu moja, kupiga naye hata story mbili tatu na nini, kuifurahisha au kufanya ambacho unakifanya kwenye familia ya Mheshimiwa Rais?
Ndoto hiyo ninayo na
Na ni wakati mzuri pia wewe kuweza kufikisha.
ni kweli na ninapenda na ninaamini kupitia hii chombo kwa hewa
Ndio.
jumbe utamfikia tu. Napenda niende pale nikampongeze kazi ambazo anazifanya, lakini pia nafikiri nitazungumza hata mengi.
Ndio. Chukua nafasi hii kama Mheshimiwa Rais alishawahi kusikika Dodoma pia akikemea kuhusiana na tabia hii ya wasanii wetu kuweza kujiweka au kukaa uchi kwenye mitandao. Chukua nafasi hii kama Mheshimiwa Rais kuweza kukemea na kuwaambia pia bado unaliangalia hilo wasanii wetu. Nafasi ni ya kwako Baraka Magufuli.
Kwa hiyo niwaombe wasanii wangu ambao mnaimba nyimbo hizi za Bongo Flava, ambao mnatengeneza Bongo Movie mnaita hizo, na wale hata wanaofanya gospel, ninaomba mvae nguo zenye maadili ya Kitanzania. Ndio maana nilikuwa nimewaagiza TRA wawafuatilie kama mnajiuza, ili mfungiwe mashine za kielektroniki ili serikali ipate kodi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wasanii, mvae nguo zenye maadili ya Kitanzania. Nchi hii Ina utamaduni wake. Asanteni sana, endelea kuangalia Wasafi TV au wazee wa kutetema.